Wilaya ya Kibaha, Sara Msafiri amewataka wahitimu wa mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT wasitumie vibaya mitandao ya kijamii kwa kujifunza tamaduni za nje, bali wanaweza kutumia kwa kujifunza tamaduni ambazo zinafaa na kutumia pia kama nyenzo za kujifunzia. Taarifa hiyo kwa kina zaidi na Mariam Songoro kutoka Tanga.
Mkuu huyo wa wilaya Sara Msafiri amesema hayo Mlandizi wilayani Kibaha wakati wa kufunga mafunzo ya JKT kwa mujibu wa sheria kwenye kikosi cha Ruvu 832 Operation Samia Suluhu, na akaongeza kuwa mafunzo hayo ni muhimu kwa ajili ya kupata viongozi wa baadaye wenye uzalendo na kulitumikia taifa kwa uaminifu, utii na uhodari na kuleta maendeleo.
Mtu atakayetakiwa kujenga nchi hii ni sisi Watanzania wazalendo. Kwa hiyo jukumu la kujenga nchi, nchi haijengwi na mikopo, nchi haijengwi na misaada, nchi haijengwi na mahusiano mnayoyaona ya kidiplomasia na mambo mengine. Nchi inajengwa na sisi Watanzania ambao ni raia wema, ambao wale wenye kiwango cha juu cha uzalendo, ambao ni nyinyi vijana wa JKT. Awi!
Naye mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT Meja Jenerali Rajabu Mabele akasema vijana wanaohitimu mafunzo hayo wasiwe sehemu ya chanzo cha migomo vyuoni, wakawe mfano bora katika kutekeleza majukumu yao wanayopewa.
Ni wito wangu huko mnakoenda mkaendelee na siku zote muwe mabalozi kama unavyowaona mabalozi ya Operation Kambarage walivyokuja hapa leo.
Kwa upande wake mkuu wa kikosi cha JKT Ruvu Peter Manyani amesema kutokana na umuhimu wa mafunzo hayo wazazi wanapaswa kwa kuwaruhusu vijana wao kuhudhuria mafunzo.
Ni imani yetu kwamba elimu hii walioipata imewajenga kifikra na wapo tayari kutekeleza majukumu watakayopewa.
Haya, ni taarifa ya Mariam Songoro kutoka mkoani Pwani na si mkoani Tanga kama nilivyosema hapo awali. Kumradhi kwa hilo.